Kwa jina naitwa Winfred Kagwiria almaarufu aka Mama Mboga, lakini kwa siku ya leo niko hapa kama mzazi ambaye ako na mtoto ako na ulemavu, si kama mwanasiasa. So natumai ya kwamba wale wameelewa about kitu inaitwa autism, tutaongelelea kuhusu autism kwa sababu mimi mwenyewe niko na mtoto ambaye ako na hiyo condition ya autism.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Kwa jina naitwa Winfred Kagwiria almaarufu aka Mama Mboga, lakini kwa siku ya leo niko hapa kama mzazi ambaye ako na mtoto ako na ulemavu, si kama mwanasiasa. So natumai ya kwamba wale wameelewa about kitu inaitwa autism, tutaongelelea kuhusu autism kwa sababu mimi mwenyewe niko na mtoto ambaye ako na hiyo condition ya autism. Kwa kawaida watu ama most of the people including mimi nimekuja kujua sana sana about autism wakati mimi mwenyewe nimepata mtoto ako na autism. Ilikuwa jambo mpya kwangu na nilipata advices, nilipata mawaidha kutoka kwa watu wengi. Watu wengi walisema ni kurogwa, mtoto wako amerogwa. Wale wa kanisa waliniambia ni madhabahu imejengwa, so kulikuwa na different things. Haya, pia nimekuwa nikitembea tembea na mtoto wangu juu simfichi, na nakutana na watu na wanapomuona wengine wanasema ni wazimu, wengine wananiambia kuja kwa mosque awasomewe Quran, wengine wanaambia kuja kwa kanisa awekelewe mkono na mchungaji wetu. So nimekuwa nikipata vitu mingi na kuna zile myth and misconception about autism. So kwangu after nimepata huyu mtoto ako na autism, nataka kushukuru Mungu. Kitu ya kwanza nashukuru kwa sababu hiyo ni it's a blessing. Actually it's a blessing ambaye Mungu amenipea na akaona kwa wazazi wote mimi ndio nilikuwa ninafaa kama mzazi kupata ule mtoto. Ni mtoto ambaye ninampenda, ako 9 years, kijana ambaye ni smart, handsome, na ukimwangalia hivi kwa macho huwezi ukajua kama ako na condition. And hiyo ni moja nataka kuongelelea about autism ni nini. Kwa watu wengi wanafikiria autism ni indiscipline, ni mtoto hana nidhamu, hajafunzwa na mama yake. Wengine wanafikiria ni wazimu na so many things. Na autism iko na levels, kuna zile ziko mild, kuna zile ziko severe. So ina depend mtoto wako ako kwa level gani katika autism. So autism ni ugonjwa ambayo ina affect akili, na wengi wananiuliza nini, ama hata mimi nilitaka kujua nini inasababisha mtoto kuwa autistic. Na nilipokuwa nafanya research kama mzazi ili nielewe jinsi nitakavyosaidia mtoto wangu, mi sio daktari, lakini nimefanya research tu nikajaribu kusoma soma hapa na kule, kuenda kwa madaktari kutaka kujua exactly ni nini, ili hata mimi nikuwe na information na aje nitalea huyu mtoto wangu. Nikarealize autism ni si hereditary, haikui kwa familia kama zile mtu ana inherit. Unajua kuna zile magonjwa ambazo kama kunakuwa na mmoja wa familia unakuta kuna watu wengine kama 10. Kama kwa familia yangu hatuna mtoto mwingine ako na autism. Kwa familia ya kina baba yake hakuna mtoto mwingine ako na autism. So kwa madaktari wanasema it is actually grey area. Grey area wanasema ni ile kitu ambacho wajaelewa hasa what happens. So research bado inaendelea na imekuwa for quite some time, si ati ni kitu mgeni, ni kitu ambayo imekuwa kwa miaka mingi. Ni vile saa hizi I don't know, imekuwa mingi sana. Wengine wanasema due to vaccination hizi tunapea watoto, wengine vitu mingi zinasemwa, lakini madaktari wajakuja haswa na the cause, the real cause of autism ni nini inafanya watoto wanakuwa na hiyo, wanakuwa autistic. So hapo labda ni mambo ya Mungu. Kitu ingine ambayo watu hawajajua about autism, wanafikiria ni kitu itaisha. Mimi kama mzazi pia nilifikiria hivyo, ni kitu inakuja, maybe nitapata madawa hapa na pale, then mtoto wangu atakuwa sawa. But autism ni lifetime, ni kitu ya maisha, ni ile unajaribu Kuna wengine wana outgrow. Unajua mambo ya Mungu ni mengi. Kuna watoto wengine wanakuwa na autism, daktari ana assess, anasema the child is autistic, but at some time ana outgrow zile nini, zile autism, hiyo characteristics, na anakuwa normal kama wale wengine. So autism ni kitu ya lifetime. Kwanza mtoto ako naye, anakuwa naye forever. So ni jukumu letu sisi kama wazazi ama caregivers kuwa tunajua vile tutaanza kuishi na hao watoto, kwa sababu ni kitu na wanakuwa mpaka adult. So ni jukumu letu, wengine wanaongea, wengine waongei. So autism si wale waongei peke yake. Juu wengine wanasema ukiona mtoto haongei ako na autism. Mzazi ukuwa na mtoto kama wangu, zile signs niliona wale signs za autism, alianza kutiptoe, hakanyangi chini, hataki kunyolewa, hataki kuangalia mtu na contact za macho yake, hawezi kukuangalia direct. Kuna hiyo anapenda kuwakisha stima akizima. Those are some of the red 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 nini zinakuonyesha there must be something wrong. Na kulia sana, pattern yake usingizi, because ina affect, unakuta mtoto analala like for one hour, alali the whole day, the whole night, anataka tu kukaa on. Mtoto ako na ile hyperness, ako hapa, ako kila mahali, anakimbia kimbia. Those are some of the signs ama characteristics za autism. Na huyu juu mtoto ni kama huwa anazaliwa nayo, lakini inajitokeza kwa mtoto kama wangu ilijitokeza when he was 2.5 years. Alikuwa ameanza kuniita mom and such stories. All of a sudden akanyamaza, akaanza hizo vitu zote, kukimbia, kutingiza kichwa, kurock vidole. Ndio nikaanza kuona something, nikaona age mate wake wameanza kuongea, yeye haongei, ana tiptoe. Ndio nikaanza matibabu, nikaanza kujua. Na kuna kitu ingine ambayo ningetaka kujua, kuambia wale wanasikilizaji ama wazazi wenzangu, kuna kitu watu wanakuja wanakuambia mtoto amerogwa. Wakati mtoto kitu imefanyika, instead ya yeye kuspecialize na mambo ya urogi na kumpeleka kwa waganga, ni muhimu useek medical advice. Nini mtoto wangu inafanya behave the way ana behave? Kwa sababu hiyo ndio watu wengi waliniambia labda nimerogwa, mimi ni Mkristo. Kuna wengine waliniambia labda kuna mtu amejenga madhabahu. Nilikutana hapa hivi Isiolo ni cosmopolitan na dini ni mingi. Nilikutana Waislamu wengine waliniambia peleka mtoto kwa msikiti aombewe, asomewe Korani. So mimi langu hizo zote ni muhimu, kusomewa Korani ni muhimu, kuombewa na pasta ni muhimu, lakini la msingi ni tupeleke mtoto kwa daktari, wacha daktari mwenyewe atuelekeze, atuambie exactly ni nini. Haya, kitu ingine sijui ni nini kama mzazi sikuona ile kitu nilifanya juu wakati I was expectant, nilikula zile vitu nilitakikana kukula kama mama, nilienda kwa clinic, zile dawa nilitakikana kukula, supplement nini zote nilikula. So siwezi sema ilikuwa makosa yangu ama kuna kitu ambaye sikufanya ndio ilisababisha yule mtoto wangu kuwa na autism. Labda ni kwa mpango ya Mungu tu akuwe hivyo, ili siku kama ya leo nikuwe nimeketi hapa nikieleza watu about autism. How to cope with this autism. Kwa sababu tumesema ni lifetime, ni kitu ya maisha, kitu ya maisha mpaka ukuwe na mbinu vile utakavyoweza kukaa na hii autism. Kitu ya kwanza tunaangalia kitu inaitwa diet. Unajua wazazi wengi hapa, nimekutana na wengi hapa Isiolo, na mimi nikiona mtoto wako na autism, kwa sababu niko na mmoja pale kwangu, nina muidentify hata akiwa kwa ground. So kitu nimeona na wazazi wengi, na hata najaribu kujibefriend nao na kuwauliza uliza maswali, unaweza kutana na mtoto na anakula lollipop, na huyu ni mtoto ambaye ako na autism. Sukari ni adui ya autism. Mtoto akikula sukari anakuwa very hyper, so utaweza hata kumcontain, anakuwa hyper, anakuwa uncontrollable. Kitu ya pili ni kitu iko na gluten. Gluten ni adui pia mkubwa sana wa autism. Hiyo hawezi tulia, pia atakuwa na hiyo hyperness. Ni kama yule umempea poison, unamfanya anakuwa uncontrollable. Kitu ingine ni casein. Casein ni milk. So gluten, sijasema sorry, gluten ni anything wheat product, may it be spaghetti, anything iko na wheat, it's a no no go zone for our autistic children. Kitu iko na casein, casein nayo inapatikana kwa milk, ikuwe ni maziwa ya ng'ombe, ikuwe ni ya ngamia, ikuwe ni ya mbuzi, zote ziko na casein. So tafadhali wazazi, kama uko na mtoto ule ako na autism, avoid maziwa. So nimesema maziwa, any sugar, na kuna matunda zingine ambazo ziko na hiyo sugar excess like ndizi, they are not good for our autistic children. Na kuna baadhi ya matunda, na kama unataka more information unaweza nifikia ama ufikie mwalimu Waweru, anaweza akakuambia ili nikakueleza chakula diet ile tunafaa. Pia kuna matherapist, how to cope with autism, unapeleka mtoto kwa therapist ili unasaidiwa na wale watu ambao watafiti wamesomea hizi mambo, Wanaweza kukueleza jinsi ya kuishi na ule mtoto, kwa sababu at the end of the day huyu mtoto anatakikana akuwe independent kivyake, aende choo kivyake, akule kivyake na ajifanyie mambo yake. Kumbuka huyu mtoto ana grow physically, ana grow kama mtoto ule mwingine yeyote ule ako normal. Ile hitilafu tu ako nayo ni kwa brain, na kwa hivyo lazima at the end of the day akuwe very independent, kwa sababu unaweza imagine ukuwa unatoa pupu mtoto wako na 20 years, na ni kitu ambao ungemfunza na hao wanataka kufunzwa. Pia wanapelekwa shule. Hawa watoto they are very very talented. Ukitaka unaweza enda hata kwa mitandao Google. Watoto wale wako na autism ni genius. Hiyo ndio kitu watu hawajajua. Na wakuwa genius hivyo wako, unakuta kama Charles Darwin, the famous Charles Darwin. Charles Darwin was an autistic child. Lakini tunaona ile mambo ambayo alifanya, alidiscover, so because they are very keen to details. So kama mzazi uko na hiyo mtoto, ujue uko na genius kwa nyumba, mupeleke shule ili waweze kuidentify what are their strengths. Sana sana wako kwa discover, wanapenda hizi mambo ya kompyuta, wako sana sana. Hata nilisikia, I'm not very sure but nilisikia hii mwenye alitengeneza Facebook, is it Facebook or Twitter? One of them was an autistic child because they are very keen to details. Anaangalia details ile kidogo kidogo. Kama ni mchoraji, anachora to the best.